Muite Queen Darleen baada ya ndoa kutulia, sasa hivi kila kitu unaona kimerudi kwenye mstari. Nimeona pia jumbe zenu, baadhi ya raia mmefurahishwa sana kumwona Queen Darleen akiwa pamoja na crew yake ya WCB kama zamani, kama zamani. Niliwajuzeni pia baadhi ya watu mliokuwa mnaamini kwamba Queen sasa hivi huenda kilichobaki yeye ni kufuta tu ule utambulisho kwamba yupo WCB kwa sababu amekuwa anatengwa kwenye shughuli nyingi, na mimi nikasema inawezekana ni shughuli pia za kindoa, namna ambavyo zimekuwa zinampeleka puta puta, ndio maana basi tumekuwa tumuone. Lakini finally baada ya ndoa kutulia, si unaona mambo haya hapa. Yapo inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba. Ikiwa ni wiki ambayo tunasubiri pia kumwona msanii mpya kutokea WCB, na imekuwa kama teaser ama promo kali tu ambayo inaendelea pia kutokea pale WCB. Tumeona Diamond Platnumz akizungumza namna ambavyo yupo very excited bana kwa jambo hili ambalo linakuja sasa hivi, na watu wengi wamekuwa wanasubiri pia kuona kile ambacho kinakwenda kutambulishwa. Juzi bana, wakati baadhi ya artist na nafikiri walikuwa wakizungumza namna ambavyo wanatamani kuona msanii mpya anatambulishwa WCB. Nimeona wasanii wengi wamekuwa wakizungumza, producers, DJs, as you know, pia Diamond Platnumz hasa linapokuja suala la promo hajawahi pia kukaa kinyonge. Watu wengi wamekuwa wanazungumza na sababu ambazo zimekuwa zikitajwa pia kwa nini wanatamani kumwona huyo msanii ambaye anatambulishwa. Waliopendekeza zaidi ya wa kike tumeona, waliopendekeza wa kiume pia tumeona, lakini kubwa zaidi pia wamekuwa wakitoa sababu. Kuna jamaa yeye alisema, huyu ni producer nimemsahau kidogo, lakini yeye alisema anawish kumwona msanii wa kike anatambulishwa WCB kwa sababu Zuchu anaonekana kuwa peke yake amekosa nguvu kazi. Na baadhi ya shabiki pia nikaona jumbe zenu mnasema mbona mnasahau kama kuna Queen Darleen, lakini leo Queen Darleen bana amekata mzizi wa fitna, si ndio eh? Hapa ni Hot Chamber that told you, niko na mambo kibao ya kukujuza kwa siku ya jana, hasa wewe ambaye ulifurahi pia kumwona Darleen tena WCB. Gundua pia licha ya watu wengi kuamini kwamba uwezo wa Queen Darleen pale WCB ulibebwa na kaka yake Diamond Platnumz, kwa maana wengi ni kama hawaamini sana kwenye kipaji cha Queen Darleen, yani kwa maana ya mchakato ambao WCB wamekuwa wakiufanya kwa ajili ya kupata wasanii pale Wasafi. Ni kama Queen Darleen hakuupitia hivi, yeye alibebwa na energy ya kaka yake, na wengi wanaamini pia Queen Darleen uwezo wake yani ulikuwa si ule. Unajua kuna uwezo mkubwa sana wa wasanii ambao wako WCB. Ukiangalia kwa mfano unapomzungumzia mtu kama Lavalava, unazungumzia melodies, unazungumzia sauti, uandishi, mambo kibao ambayo Lavalava huwa anayafanya, anambeba yeye kuendelea kuwepo pale WCB. Lakini unamzungumzia mtu kama Mbosso Khan, unafahamu Mshedede anajiita hivyo, jamaa amekuwa na kazi kubwa ambazo si za kitoto, yuko na uwezo mzuri wa kuandika, kuimba na vitu vingine vingi sana, namna ambavyo anaweza pia akacheza na sauti zake. Huyu hapa anaitwa Mbosso Khan. Lakini Zuhura unafahamu kile ambacho pia yeye hufanya. Hata wale ambao walikuwepo WCB wakatoka, you know that pia walikuwa hawana shughuli ndogo. Ukimzungumzia Rayvanny unafahamu alichokuwa akifanya. Konde Boy unafahamu pia hakuwa kinyonge sana. Richard Mavoko pia yeye alikuwepo WCB, unakumbuka kile ambacho alikuwa akikifanya. Kwa hiyo list nilokutajia, unagundua kwa nini watu wengi walikuwa wanaamini Queen Darleen alibebwa tu na energy ya kaka yake kama brother Diamond Platnumz na akawepo pale WCB. Kuna time pia Queen Darleen aliwahi kuzungumza kwamba hata kama hatofanya kazi, hatoimba, hatofanya chochote WCB pale, lakini hatoacha kupewa pesa, yani kwa sababu mbili ambazo mwenyewe anazijua. Moja nafikiri ni undugu kati yake na Diamond Platnumz. So you know that pia kuna time kulikuwa story nyingi tulizisikia kwamba Queen kumbe na Diamond Platnumz sio hata ndugu. So baada ya hapo ikaonekana kuna utofauti mkubwa sana. But nikukumbushe tu Queen Darleen amewahi kwamba yeye bana Diamond Platnumz ndiye baba yake. Yani kwa maana ya maisha anasema amefikia time anamuona Platnumz ndiye father kuliko hata mzee Abdul mwenyewe. Queen Darleen, mzee Abdul ambaye Diamond Platnumz alimkana kwamba si baba yake, yule ndiye baba yake kabisa na Queen Darleen. So Queen ikaonekana sio ndogo kabisa. Jana kwenye promo ya msanii mpya Queen Darleen pia alipata nafasi ya kuzungumza kama moja kati ya jopo la wasanii ambao wapo WCB, akieleza kiu na namna ambavyo anamfahamu msanii mpya ambaye anatambulishwa WCB na akiwa proud sana na msanii huyo mpya, kwa maana yeye pia yupo na Furaha ya kutosha kujoin na msanii huyu mpya anayekuja, yeye pia Queen akiwa kama moja kati ya wasanii waliopo WCB. Wasanii wote wa WCB jana walipata nafasi ya kuzungumza kupitia promo hiyo, na Queen Darleen akiwa miongoni mwa wasanii hao. Ni kwa mara ya kwanza kwenye shughuli ya Wasafi Queen Darleen pia akishirikishwa, though tumuoni wa kwenye festival na nini, lakini hiyo imeprove pia kwamba yeye bado yupo WCB. Nimeona Romy Jons, nimeona Kubwa Fella, nimeona okay Zuhura akizungumza pia namna ambavyo yuko very excited kwa msanii mpya na wengine wengine wengi kibao, ila Queen Darleen hatimaye tunaye. Wengi kwenye jumbe nimeona mnazungumza mkiomba ngoma sasa, mnaomba nyimbo mpya, wimbo mpya kutoka kwa Queen Darleen, hata ikiwa nyimbo fresh tu aziachie watu, tunazisubiri kwa hamu bana. We miss you Queen, na finally tunaona you're back again. Mimi naitwa Samba, hapa naitwa Hot Chamber. Usijiulize sana kuzungumza na mimi, press imeandikwa comment hapo down, click then itakuwa naenda sawa. Wewe niandikie tu kile ambacho unakimiliki, by then mimi nitakuwa napita nacho baadaye baadaye. Mimi naitwa Samba, that told you, hii hapa inaitwa Hot Chamber.
Touch of Rich Star.